Hata sijaenda kinyozi.
Chama cha Azimio la Umoja One Kenya leo kimeishtumu Wizara ya Elimu kwa kutotimiza ahadi zake za kila mara kuwa itawasilisha ufadhili wa serikali kwa wakati ufaao. Na hivyo Azimio imewataka wakuu wa shule wajitokeze na kueleza changamoto wanazopitia.
In a bid to make ends meet, some schools have resorted to either increasing boarding fees, food rationing. A number of schools are contemplating closing school earlier than scheduled and doing away with end-of-term tests because they can no longer afford basics like stationery.
Pia wameitaka serikali iwasilishe shilingi bilioni 52.8 zinazodaiwa na shule pamoja na kuangalia upya uwezekano wa kuongeza ufadhili huo.
In the current financial year, schools have only received a paltry Kenya shillings 7,300. Other school officials say the figure disbursed is as low as 3,800. Given the foregoing, we demand that the government immediately stops the lies and releases the entire Kenya shillings 52.8 billion.
Katika kikao kati ya kamati ya elimu ya Seneti na baraza la mawaziri, iliibuka kuwa kumekuwa na upungufu wa shilingi bilioni 17 katika kuendesha shughuli za shule za chekechea na kuwalipa walimu wa ngazi hiyo. Walimu wa chekechea walioajiriwa katika kaunti zote ni 42,863, ila malipo yao hutofautiana kulingana na uwezo wa kaunti. Kufuatia changamoto hiyo, baraza la mawaziri limeitaka serikali iwasilishe fedha zaidi ili iwezeshe kaunti kuwalipa walimu hao kwa usawa.
If we want to pay uniformly, then we have to get conditional grants that will go into the salaries of teachers. We want uniformity so that I can transfer a teacher from Kericho to Bomet or from Bomet to Garissa because the pay will be uniform.
Kwa sasa walimu wa chekechea wamekuwa wakipokea malipo ya kati ya shilingi 14,000 na 20,000 bila ya marupurupu. Harriet Chimea, K24.